Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana Paula
Being Paula
ila Paula kwenye mitandao anazunguka,
ni wa moto,
anasumbuka,
anafuatia kinachoendelea. Kumbe mtoto yeye anafurahia tu, anaenjoy, anafurahia tu anaendelea kula, anaona yani hapa yani unajua yani wewe yani kwamba mimi ndio chanzo cha haya yote kutokea.
anaheka heka.
Anajiona star, anajikuta unavimba, anaona yani mimi bila mimi Harmonize asingeimba wimbo, bila mimi Rayvanny asingeimba wimbo, bila mimi Ibra asingeimba wimbo, bila mimi Baba Levo asinge. Yani anafurahia, anasema ni mimi ni star, nimeifanya Tanzania imesimama kwa muda. Unaposikia kwamba taisimamisha nchi ndio hawa sasa. Ushaisikia kwamba nchi itasimama, ndio kina Paula amesimamisha nchi kidogo. Kwa sababu kila Paula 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 kila kona. Kwa hapo Paula kana fly, kana enjoy kenyewe.
Mzee wako kanajisifia.
Kana hapo anajikuta ka star. Hivi unakumbuka tukio la mwaka 2021 nilivyosimamishaga nchi mimi peke yangu, wakaona wiki nzima ananiongelea. Hapo kanasimulia watoto wake sasa. Mwaka 2021 itokea tukio moja kubwa sana. Mnafahamu msanii wetu yule ambaye yule mzee yule ambaye kwa mzee Rajabu ambaye jina lake la usanii anaitwa Harmonize na Rayvanny. Walikuwa mimi niliwasimamishaga nchi nzima wakaanza kuniongelea mimi wiki nzima.
Mimi nilikuwa ni moto.
Radio wapi ma TV mpaka CNN wakawa wananiongelea mimi. Kajala huyo nani Paula huyo enzi hizo sana simulia watoto wake. Kwa sababu kanafurahia sana kwa mambo ambayo ameyafanya, kanaongelewa kenyewe. Yani kilichobaki asili kanakuwa kanapita kwenye peji za udaku, peji za mastaa, peji za kina nani, wakuta kanatukanwa akasema ah, huyu hamna. Akuta kanasifiwa, kanagonga hata like kana pita zake. Na ilikuwa ni shilingi ngapi? Mtanifanya nini? Yani hapo ndo maisha ambayo kalionao sasa. Kanafurahi. Yeye ana enjoy lakini una enjoy mbona kibaya hicho.
Sasa nani huyu Baba Levo ametoa ngoma yake jana ambayo inaitwa Hamo Mavi, na baada ya kutoa hii ngoma ambayo inaitwa Hamo sijui Hamo Mavi,
Hatari sana. Hilo ndio jina la wimbo. Sisi Sisi kwa sababu sisi hatuna kosa.
Hamo Mavi.
Sisi of course ndio jina la wimbo. Kwa hiyo sisi kaonekana sisi tumemtukana mwamba, hapana, ndio jina la wimbo. Ndio gen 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 Hamo tin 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 tin.
Jamani, baada ya kutoa sasa Baba Levo huu wimbo wake amekuja hapa akaposti. Kuna soja kama wasanii wana promote ngoma zao nali kupitia page zao za Instagram.
Page zao za Kweli.
Sasa moja kati ya posti ambayo Baba Levo ameweza kuiposti,
Okay.
huyu Paula akaja akatia like hapa ile
Akalike kama lake amekipenda kile kitu.
Nimependa Baba Levo ambavyo umemzalisha huyu jamaa
na ujumbe uliomo kwenye ngoma.
Na ujumbe uliomo kwenye ngoma. Baba Levo mwenyewe akaja akasema kwamba mtoto kaja kulike mwenyewe Bila kuitwa.
bila kuitwa. Kwa Kajala anachokifanya si anazunguka tu kama nilivyosema, anapita kwenye page za mastaa. Anasema huyu amesema hivi, ana like au ana comment kabisa. Ila comment aga anaogopa comment inaweza kumshambulia mpaka akachanganyikiwa. Ila kulike anatamani hata angekuja kutoa neno akasema safi sana Baba Levo, umefanya kitu cha maana sana kumchana huyo mtu, lakini acha kwa sababu sina cha kufanya, acha tu ni like. Nipite zangu hivi.
Sasa Baba Levo baada ya kuona like ya Paula akaja akachukua na kusema kwamba mtoto kaja kulike mwenyewe. Huyu hapa akasema kwamba wewe mtu mzima lakini akili hovyo kabisa, unateseka na mtoto mdogo. Harmonize anakuumiza kichwa.
Kama inabidi ama mwingine uyaache.
Huyu mwingine anasema kwamba tulia dozi uingie iwaingie nyie Konde Gang. Kwa sababu kwamba akili zake zipo. Huyu mwingine anasema kwamba aisee, huyu jamaa ni fala sana. Na umri wake huo kwamba na umri wako huo ulionao ungekuwa na vipesa vyako ungejituliza tu kimya, lakini maskini ya Mungu njaa inakusumbua. Ona sasa unajikuta kujibizana na mtoto uliyemzidi umri kisa hauna pesa, unajizalilisha sana. Du, anasema kweli wewe ni kenge.
Kwa Baba Levo pesa ndio inamfanya anajibizana kina Harmonize.
Njaa.
Njaa maana yake ingekuwa na pesa wakina Harmonize angekuwa na vitu vyake anafanya vya maana.
Huyu hapa anasema kwamba Baba Levo hajielewi akili za kitoto, kwa sababu kwamba binadamu mnalaumu mzee. Kwamba mbona mnamlaumu mzee? Endeleeni kuenjoy mziki bwana. Mwingine anasema kwamba lakini ana maisha mazuri zaidi yako.
Mjini hapa. Anasema kwamba tusaidiane kulipiana madeni, kila mtu na akili yake bwana. Tulieni, endeleeni kuenjoy ngoma. So huyu hapa anasema kwamba yeye ambaye amemwambia Harmonize njaa ina nani, Baba Levo njaa inamsumbua.
Njaa inamsumbua.
Hapa amekuja kumwambia kwamba lakini ana maisha mazuri zaidi yako.
Maisha mazuri.
Na mjini hapa tusaidiane kulipa nini?
Kodi.
Kulipa madeni wala kodi.
Madeni. Kwa maana yake afu yeye anaishi na watu wakubwa wenye majina wakina Mondi.
Wanasema kwamba wewe ndo mshamba, maana uelewi nini maana ya anasema kwamba maana ya mziki. Baba Levo hapo alipo anafanya kazi na ni moja kati ya machawa waliofanikiwa. Anasema kwamba so WCB sio wajinga, Mondi hawezi jibizana na huyo Makonde. Anachokifanya kwa kuwa hela ipo, kina Baba Levo ndo wanapewa hiyo kazi ya kumdhalilisha huyo chinga wenu. Na safari hii mziki wake ndo utakufa kabisa hivyo. Panya nyie, hana issue yoyote, nao amebaki ni kiki tu. Wenzake wanapiga dili kila siku, kila kukicha, kila siku, yeye kaishia kuposti posti za majungu tu. Anasema imeisha hiyo. No.
Team WCB hao.
Kwamba Diamond anachokifanya kwa vile pesa ipo,
Ipo na anawapa kina Baba Levo, tunga goma moja kali sana. King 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 king. Tunga jingine tena king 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 king. Yote kwa tunga hiyo magoma mimi afu anakaa pembeni. Lakini sidhani kama anafanya hivyo. Mondi kweli kabisa, yani atoe lake afu
kila mmoja tu anatetea kahela kidogo kaingie kupitia kaka bifu bifu basi.
Ya mtu hapa sasa hapa ameona hii ni content, sasa nilikuwa tuitumie, hiyo ni wakati wa kutoa kitu chochote. Kama hata kama nikitoa nikienda kurekodi, unajua kurekodi sometimes unaweza kurekodi hata bure, ukaomba bure tu washikaji. Na ukagoma tu verse moja kama Baba Levo hiyo ngoma. Verse moja. Anaingiza tu beat pale, si beat ila hapa ili tu beat niwekee. Alafu verse moja tunaacha Mungu bure tu, hii hapa au hii hapa 30,000. Alafu akishapiga piga pale akatembea tembea hata kaokoa hata kana akapata ka 80,000 fresh.
Au anaenda kurekodia kwa Diamond kwa Simba pale bure.
Wakina Liza wanakuwepo pia.
Kina Reza hapo, kina Estukizo hapo pale wanapiga beat bure.
Yeah, anagonga tu fresh, maisha yanaendelea. Mbona kawaida. Afu hii ni content wanatumia, wanacheza na fursa. Hapo unaweza
Sio Diamond anatoa hela.
kupitia kwa wimbo wako unaweza kupata subscribers hata 200 wakaongezeka. Kumbe Baba Levo anajua hip hop hivi. Kumbe, singoja nitakuwa namfuatilia. Akapata subscribers akaongeza wafuasi kwenye account yake ya YouTube.
Yeah.
Maisha kaenda kama kawaida.
Huyu hapa anasema kwamba isee, huyu jamaa nimerudia comment. Anasema kwamba anashadadia upuuzi tu, hela yenyewe hana. Yaani kundi zima wanashindana na jeshi la mtu mmoja na mnakaa kweli akili hamna. Huyu mwingine sawa kwamba Baba Levo wewe umeshindikana. Kaa. Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.